Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Tabora. Mkuu wa Wilaya ya Tabora Deusdedit Katwale ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama wilayani humo kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaotuhumiwa na mauaji ya mwanafunzi wa kidato cha pili katika Shule ya Sekondari ya Kalunde aitwaye Salma Mussa mwenye umri wa miaka 15. Salma ameuawa mnamo Julai 8, 2024 wakati akielekea shuleni na inadaiwa kuwa licha ya kuuawa amechomwa moto na watu wasiofahamika. Akielezea tukio hilo mjini Tabora, baba mzazi wa Salma, Mussa Athuman, amesema mtoto wake amepotea tangu Julai 8 na hadi ameonekana Julai 11 akiwa amefariki dunia na mwili wake kuchomwa moto. Akizungumza wakati wa mazishi ya Salma Mussa mwenye umri wa miaka 15, mkuu wa wilaya Tabora Deusdedit Katwale amesema serikali imesikitishwa na kitendo hicho na tayari vyombo vya ulinzi na usalama vimeanza kuwasaka watuhumiwa. Amewatoa hofu wananchi huku akisema serikali ina mkono mrefu na wote ambao wametekeleza tukio hilo watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Naye mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi Manispaa ya Tabora Rajab Hamis amesema jukumu la ulinzi na usalama ni la wananchi wote, hivyo amewaomba wananchi kushirikiana kutoa taarifa sahihi kwa serikali ili washukiwa watiwe nguvuni kwa lengo la kukomesha matukio hayo.